Naam, swali lingine linasema eti mtu akiwa na deni benki hawezi kwenda hija? Jawabu, wabillahi tawfiq, ni kwamba samahati Sheikh Al-Khalili na Sheikh Said Al-Qanubi walipoulizwa kuhusu masala haya, Sheikh Said Al-Qanubi jawabu yake ni kama inavyofuata kwamba hili deni linagawika sehemu mbili, ama deni ndio la haramu au deni hilo ndio la halali. Na taban aghlab madeni ya benki ni haramu aghlab. Sasa sijui kama huyu mtu yakachukua deni la haramu au la halali, lakini sidhani kama kuna deni benki ambalo kwamba ni halali. Kwa hivyo ikiwa ni haramu hili deni, kwa maana kwamba lina riba kwa mfano, basi jawabu ya Sheikh Qanubi ni kwamba huyu mtu ikiwa kakusudia kutubia kwa Mwenyezi Mungu, basi lazima kwanza ajitoharishe, atubie, na baada ya kutubia ndiyo ende katika kufanya haji. Asiende kufanya haji hadi hajatubia, asiende kule na huko kujikusanyia maasi haya makubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapokelei hija au amali ya mtu ambaye kwamba anafanya maasi makubwa, kama alivyosema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu anatakabalia wale wenye kumcha. Na alama kama alivyosema mwenyewe Sheikh Qanubi kwamba alama ya mtu mwenye kutubia ni kwamba yuko tayari, hii ndio toba ya kweli, yani yuko tayari kufanya kuuza chochote, lakini kupoteza cha ghali, lakini arudi kwa Mungu wake. Huyo ndo katubia. Maki mwingine pesa yake ataka, kama alivyosema mwenyewe Sheikh Qanubi, ataka kanunue majumba, anunue ardhi, afanye kitu gani? La, huyu si kwamba katubia kweli. Alotubia ni kwamba auze chochote, lakini afanye jambo ambalo kwamba ni la halali, ajitoe katika dhima. Kwa hivyo huyo ndo katubia. Kwa hivyo ikiwa kakusudia kutubia, jawabu Sheikh Al-Qanubi hiyo ni kwamba asiende hija mpaka ajitakase kwanza. Lakini ikiwa hajakusudia kutubia, kwa mamendo hivi basi Sheikh Al-Qanubi anasema bora aende huko hija kabisa, ende vile vile, asije kukusanya baina maasi mawili vile vile. Umefahamiana eh? Na hii anapokwenda utaweza kujiuliza hapa sasa, kwa nini ende? Ni kwa sababu aweza katokea mbele akatubia. Baada ya kutubia halazimiki tena kwamba hajafanya hija tena, ikiwa mbele atatubia baada ya hii haji, madamu kaifanya haji sawa sawa kama anavyotakiwa, basi hatatakiwa tena kwamba aje ilipe. Ndio maana yake. Na takriban samahat Sheikh hakufafanua kwa urefu kama hivyo, lakini imefahamika kwamba alipoulizwa swala hilo kwamba je, vipi kwenda mtu ambaye kwamba anamkopa benki akaenda hija, akasema anatakiwa mtu akaenda huko awe amejitakasa kutokana na mambo kama hayo, masala ya riba, ajitakase kwanza ndio aelekee katika nyumba tukufu. Kwa hivyo maana ni moja kifupi. Lakini ikiwa deni hili ni la halali analodaiwa, kakopa kwa mtu au katika muasasa, lakini hakuna riba, basi itatazamwa, je, wakati wake lile deni kulipwa limeshafika? Ikiwa limeshafika wakati wake kulipwa, basi ni lazima alipe deni lake kwanza, alipe ndio ende. Ikiwa wakati haujafika wa kulipa lile deni, basi anaweza kwenda hija, lakini huku inavyotakiwa huku nyuma kuwe na cha kulipa. Lau kama Mwenyezi Mungu kule atamchukua, kama yule mtu atakufa, iwe kuna kitu cha kulipa huku nyuma, kama cha kuuzwa ikalipwa deni la watu. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba wenye ilmu wanaeleza. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.